Ni wasaa wa kutazama taarifa zetu kutoka hapa G24 Swahili. Tulionayo ni pamoja na meneja wa chumba cha kuhifadhia maiti cha shule ya mafunzo ya matibabu ya Harvard Medical School na wengine watatu wameshtakiwa kwa kununua na kuuza viungo vya mabaki ya binadamu. Raila Odinga atishia kuongoza maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023, na ajali ya boti Ugiriki imesababisha vifo vya watu zaidi ya 79 huku mamia ya wengine wakipotea. Tuanzie nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangaza Jumatano kuwa amepima na kupatikana tena na virusi vya korona. Rais huyo mwenye umri wa miaka 78 alitengwa baada ya kupimwa na kukutwa na uviko 19 na alipangwa kufanyiwa vipimo vya mwisho siku ya Alhamisi. Katika taarifa yake iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter alasiri, Museveni alisema matokeo yake yalikuwa chanya ingawa hakuwa mgonjwa. Kwa hivyo Museveni amesema amefuta safari ya kidiplomasia siku ya leo Alhamisi inayowaleta pamoja wakuu wengine sita wa nchi kujadili vita vya Urusi na Ukraine. Hata hivyo amesema ataweza kuhutubia bunge siku ya leo wakati wa kusomwa kwa bajeti. Kwingineko, meneja wa chumba cha kuhifadhia maiti cha shule ya mafunzo ya matibabu ya Harvard Medical School na wengine watatu wameshitakiwa kwa kununua na kuuza viungo vya mabaki ya binadamu. Cedric Lage inadaiwa alichukua vichwa, ubongo, ngozi na mifupa kutoka kwa maiti zilizotolewa kwa shule ya matibabu ya chuo kikuu cha Harvard na kuziuza mtandaoni. Kulingana na hati ya mashtaka, yeye na mkewe waliuza viungo vya mwili kwa wanunuzi. Mpango huo unadaiwa ulianza tangu mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Waendesha mashtaka wanadai Bwana Cedric alitumia wadhifa wake kama meneja wa mpango wa Anatomical Gifts Program katika shule ya matibabu ya Harvard kukata maiti zilizotolewa kwa ajili ya utafiti wa matibabu. Wanafunzi wa Harvard hutumia miili iliyotolewa kusoma na kufanya mazoezi ya taratibu za matibabu. Shule inapomaliza kutumia maiti hizo, mara nyingi huchomwa na mabaki hurudishwa kwa familia zao au kuzikwa katika makaburi ya matibabu ya chuo kikuu kulingana na mashtaka. Bwana Cedric na mkewe wanashtakiwa kwa kukata, kuuza na kusafirisha sehemu za mwili kutoka kwa maiti hizo zilizotolewa. Wakati fulani Cedric aliruhusu wengine kuingia katika chumba hicho cha kuhifadhia maiti katika shule ya matibabu ya Harvard kuchunguza maiti ili kuchagua cha kununua, kulingana na taarifa kutoka ofisi ya mwanasheria wa Marekani. Kulingana na taarifa hiyo ya mashtaka, mnamo Oktoba mwaka 2020, mnunuzi mmoja alinunua nyuso zilizokatwa kwa dola 600. Nchini Kenya, Raila Odinga atishia kuongoza maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, amesema atawaongoza Wakenya kupinga kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao anautaja kuwa wa adhabu na kurudi nyuma katika juhudi za kutokomeza umaskini nchini humo. Odinga ambaye alizuru soko la Toi lililoko Kibra ambalo lilibomolewa Jumapili iliyopita, alikashifu masuala muhimu katika mswada huo ikiwa ni pamoja na asilimia 16 ya ushuru wa bidhaa za petroli, ushuru wa nyumba na fidia ya bima. Kiongozi huyo wa Azimio aliomba serikali ianzishe mazungumzo ya kitaifa kujadili kuhusu ushuru tata wa nyumba kwa nia ya kuwashawishi Wakenya kuunga mkono ajenda badala ya kuwashurutisha wafanyakazi na waajiri kulipa ushuru huo wa asilimia 1.5. Tuhitimishe na Ugiriki ambako ajali ya boti imesababisha vifo vya watu zaidi ya 79 huku mamia ya wengine wakiwa hawajulikani walipo. Takribani watu 79 wamefariki na wengine zaidi ya 100 kuokolewa baada ya meli yao ya uvuvi kuzama katika pwani ya kusini mwa Ugiriki. Lakini walionusurika na maafisa wa Ugiriki wanasema kuwa mamia zaidi ya wahamiaji walikuwa ndani ya boti hiyo. Serikali inasema hili ni mojawapo ya majanga makubwa zaidi ya wahamiaji Ugiriki na imetangaza siku 3 za maombolezo. Boti hiyo ilisafiri takriban kilomita 80 baada ya walinzi wa pwani kusema kuwa imekataa msaada. Walinzi wa pwani walisema mashua hiyo ilionekana katika maji ya kimataifa Jumanne jioni. Hakuna mtu kwenye boti ambaye alikuwa amevaa jaketi za kuokoa maisha. Likinukuu mifumo ya uendeshaji na Wizara ya Meli, shirika la utangazaji la Ugiriki ERT lilisema mamlaka ilifanya mawasiliano na boti hiyo kupitia simu ya satellite mara kadhaa na kutoa msaada, lakini waliambiwa mara kwa mara hatutaki chochote zaidi ya kwenda Italia. Saa chache baadaye mtu kwenye mashua aliripotiwa kuwajulisha walinzi wa pwani wa Ugiriki kwamba injini ya meli ilikuwa na hitilafu. Hata hivyo, muda mfupi baadaye boti ilipinduka na kuchukua dakika 10 hadi 15 tu kuzama kabisa. Operesheni ya utafutaji na uokoaji ilianzishwa, lakini ilitatizwa na upepo mkali. Boti hiyo inakisiwa kuwa ilikuwa ikitoka Libya kuelekea Italia, huku wengi wa waliokuwamo wakiaminika kuwa wanaume wenye umri wa miaka 20. Walikuwa wakisafiri kwa siku nyingi kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani. Walionusurika wanasema walikuwa na kati ya watu 500 hadi 700 kwenye boti. Hayo ndio tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Tembelea tovuti yetu www.g24tv.com. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa G24 Swahili.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.